Na Pamba mmepata ushindi wa goli 1-0. Tuambie hali halisi kiujumla safari ya huko Mwanza mpaka mmerudi tena Dar es Salaam, lakini pia tuambie mpango kazi sasa ukoje?
Tunayo furaha kubwa kupata ushindi hii leo katika mchezo wetu dhidi ya Pamba. Haikuwa nyepesi hata kidogo, lakini tukapambana na tukafanikiwa kuisaidia timu yetu kupata ushindi. Kazi ambayo ilitupeleka Mwanza tumeifanya na tumeikamilisha kwa 100% na tumefanikiwa kupata ushindi. Mwanza tulikwenda kushinda mchezo dhidi ya Pamba na wala hatukuenda kucheza mchezo dhidi ya Pamba, tulienda kushinda. Tumeondoka hapa Dar es Salaam tukiwa na option moja tu ya kwenda kushinda mchezo wetu dhidi ya Pamba na tumeshinda mchezo wetu, ni jambo la kujivunia. Pamba wamejitahidi kufurukuta kadri wanavyoweza, wamejitahidi kutumia nguvu kubwa, wakaenda mpaka pre-season, lakini yote kwa yote sikio halizidi kichwa na nazi haivunji jiwe. Simba Sports Club kwa ukubwa na ubora wetu tumefanikiwa kupata alama tatu, tumefanikiwa kushinda na tulihitaji kushinda mchezo leo ili kujiwekea mazingira mazuri katika msimamo wa ligi, lakini kama haitoshi tulihitaji kushinda mchezo huu ili kutengeneza confidence na morali kwa wachezaji na mashabiki wetu. Yote yametimia, tumemaliza kazi na Pamba na sasa tunaangalia mambo mengine ambayo yako mbele yetu.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuondoka na ushindi Mwanza?
Ya, ilikuwa ni ngumu sana, ngumu tena sana. Kimpira ilikuwa nyepesi kwa sababu Pamba hawawezi kutufunga Simba wala kupata sare mbele ya Simba.
Mpira huu
Kwa hiyo kimpira Pamba hawawezi kufurukuta kwa namna yeyote ile kwa Simba. Pamba ni wepesi kama ilivyo Pamba yenyewe, na Pamba ni weupe tu kama ilivyo Pamba yenyewe. Kwa hiyo kimpira tulifahamu kabisa Pamba hawezi kutufunga wala kubahatisha sare, na wao wenyewe walijua kabisa hawawezi kumfunga mnyama, na ndio maana wakawekeza nguvu kubwa sana za nje ya uwanja, lakini Simba ni kubwa vibaya mno, tukaweza kusimama imara na hatimaye tumeweza kuwafunga. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, na ndani ya dakika 90 of course wamejitahidi kufanya kazi kubwa ya kuzuia, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni lazima tuwafunge tu kwa sababu ya ubora baina yetu na wao ni mbingu na ardhi, kutokana na uzoefu baina ya sisi na wao ni kifo na usingizi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuwafunge tu na tumewafunga. We are very happy.
mmeacha vilio tu huko mitandaoni,
Waache walie wagalagaze, walie machozi ya kujaza ziwa Victoria, lakini sisi hatuna huruma na mtu mwaka huu. Tuna maadhibu mtoto, tuna mwadhibu mkubwa. Atakayetumwa tunampiga, aliyetumwa tunampiga, yaani hatuachi mtu safari hii. Hiyo ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
wanazungumza mengi sana
Nani?
huko mitandaoni,
Tulishashinda.
hata wakiongea.
Sisi na muda tena huwa wa kumfuta mtu machozi. Tushamaliza ubaya ubwela.
Ahmed Ally, alama 28 imeendelea kujikita kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine hii inatoa kiashiria cha namna gani kuelekea katika msimu huu?
Ya, inatoa taswira nzuri ya kwamba mwaka huu tumejidhatiti vizuri kwenye kukusanya alama katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC. Na ukiangalia msimu huu tumekuwa na matokeo mazuri sana hasa katika viwanja vya mikoani. Katika mechi takriban 5 6 ambazo tumecheza za away zote tumebahatika kupata ushindi. Hili sio jambo jepesi, na wote ukiwaangalia dozi yao ni kama ya Azuma, ni moja kutwa mara moja. Yeah, tulienda Kigoma ikawa ni dozi moja kutwa mara moja, tukaenda Mbeya ikawa ni dozi moja, tumekwenda Mbeya hali kadhaa nani sijui Mwanza hali kadhalika, Dodoma hivyo hivyo, ni kamoja tu, shughuli imeisha hapo. Kwa hiyo kuendelea kukusanya alama kwetu ni jambo la msingi sana, kwa sababu msimu huu tumedhamiria kufanya vizuri, na kufanya vizuri katika ligi ni lazima ukusanye alama kwenye kila mchezo. Mchezo mwepesi, mchezo mgumu, lazima ukusanye alama, na hilo limeonekana likienda vizuri kwa upande wetu. Tunashinda kila mchezo ambao tunashinda, tunakusanya alama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Gap la point hivi sasa ni alama 4, japo mpinzani wetu ana mchezo mmoja, lakini mla mla leo mla jana kala nini. Kwa sisi tunahesabia gap ni pointi 4, tunasimamia hapo, na watu hawakutuelewa.
Kwa nini tulitaka kucheza mchezo dhidi ya Pamba, na wengine wakatamani pengine ungeahirishwa ili kupata muda sisi kujiandaa zaidi, lakini tukasema wazi kwamba hii ni timu ya mpira wa miguu, kazi yake ya msingi, yani primary job ya Simba Sports Club ni kucheza mpira. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa kucheza mechi, twendeni Mwanza, twendeni tukacheze na Pamba. Wengine wameingia mitini kucheza mechi zao za raundi ya 11 wakiogopa kufungwa, lakini Simba Sports Club tukasema twendeni tukacheze.
Wanasema wanajiandaa kimataifa.
Hiyo kimataifa anacheza peke yake. Sisi mbona tuna mechi ya kimataifa na tumecheza hii leo mechi na Pamba na tumechukua alama 3 na tumerejea mjini Dar es Salaam kuanza maandalizi ya kimataifa.
Semaji
Ateba Mbida anaendelea tena kuzifumania nyavu.
Ya, ni jambo la furaha Ateba akifunga. Simba ikishinda unafurahi na Ateba akifunga mnafurahi zaidi, kwa sababu Ateba ni mshambuliaji kinara wa Simba Sports Club. Kinara mshambuliaji anapofunga magoli ni jambo la faraja kwa klabu kwa ujumla, kwa sababu anatimiza majukumu yake kwa asilimia. Na Ateba ni tofauti na washambuliaji wengine ambao wanakaa mechi 10 hawajafunga hata goli la offside.
wapo kwenye hii ligi.
Wapo baba, wapo baba.
Kwenye ligi hii.
Mshambuliaji anacheza kama kafumba macho, mechi 10 hajafunga hata goli la offside. Sasa kwa mshambuliaji wetu sisi Ateba akifunga goli ni jambo la kufurahia pakubwa, kwa sababu anatimiza majukumu yake la kwanza, lakini la pili inadhihirisha kwamba jicho letu lilikuwa sahihi kumchukua mchezaji aina yake yeye, anafunga goli na tunapata tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC katika mechi husika ya leo.
Semaje Fadlu anafanya rotation na timu inashinda afu watu waongee.
Ya, mwalimu anajaribu kutengeneza timu iliyokamilika, timu ambayo wachezaji wote watakuwa na umuhimu ndani ya kikosi na wachezaji wote watakuwa na mchango ndani ya kikosi. Hataki kuwa na timu ambayo ina wachezaji watumishi hewa, yaani wao kazi yao ni kukalia tu benchi, kupata nafasi hawachezi. Kwa hiyo mwalimu anataka kutengeneza timu ambayo kila mchezaji wa Simba atakuwa ni potential na kila mchezaji wa Simba atakuwa ni hatari. Leo tumemuona kwa mara ya pili Omari Omari akiingia katika mchezo. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya KMC na leo tena tumemuona ameingia. Maana yake ni kwamba anaanza kumpa nafasi taratibu Omari Omari naye azidi kuwa bora. Ligi ilipoanza hatukuwa na Chasambi kwenye kikosi, watu wakawa Chasambi yuko wapi, Chasambi yuko wapi? Lakini mwalimu alikuwa anampika Chasambi, baada ya kumuona amesha quiver akampa nafasi, na hivi sasa ni panga pangua kwenye kikosi Chasambi yupo. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho mwalimu Fadlu anafanya, kuhakikisha kwamba anampa kila mchezaji nafasi, kila mchezaji anakuwa bora, ili ikitokea mtu amekosekana Simba isiweze kutetereka. Hapa napozungumza na nyinyi, zaidi ya mechi 3 Yusuf Kagoma hajacheza, lakini nani anakumbuka? Nani anawaza? Kwa sababu wapo watu katikati hapo wanafanya balaa kubwa na maisha yanaenda. Hiyo ndio Simba Sports Club. Huyo ni Barua, hujamuona bado, hujamuona Karabaka. Yaani wewe kiufupi ni kwamba wewe bado hujaiona Simba yote ikicheza.
Ahmed, bado mnaendelea kuinject ule ubaya ubora.
Ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi. Na leo tumempelekea Pamba ubaya ubwela. Tumemfanyia ukatili nyumbani kwao, huyo mnyama anaondoka na alama 3. Na mimi niseme kitu kimoja. This is very important. Vilabu vya ligi kuu visijitutumue kwa kiwango wasichokuwa nacho wanapocheza na Simba. Wacheze tu kama ambavyo wanachezaga wenyewe siku zote, huku wakicheza wa kufanana fanana. Lakini ukimsikia Simba amekuja ndio unavimba mashavu, kumfunga Simba, unaenda mpaka pre-season Maganzo, sio hapo hapo unajificha huko. Haitakusaidia kama hauna timu bora. Tutakufanya vibaya tu, tutakufanya vibaya tu. Kwa hiyo mimi niwaambie, tunataka huo ushindani, lakini ushindani wa kiuhalisia, ushindani wa kiwango chako. Usijimalize nguvu kutaka kucheza na Simba, nguvu ambazo tutakufunga tu, yani hata tutakufunga tu, tutakufunga tu, tutakufunga tu.
Sema leo mmefunga mapema. Leo mmefunga mapema sasa.
Hii ndio Simba Sports Club, utatoa utoi.
Pin pin kwenye mdomo wake.
Bwana, msimu uliopita michezo ya ugenini haikuwa na mafanikio kwa Simba. Kadhaa Simba alipoteza alama kwa mtimu wa Prison Pamba. Lakini msimu huu inaonekana Simba amechukua kuondoka nyingi za ugenini wanakuwa na michezo mitano wanashinda hajaruhusu hata goli moja, mechi ya ambao wanashinda Hii inaashiria kwamba safari ya Simba kupata ubingwa ndio mwanzo.
Viwanja vya mikoani ndio mara nyingi huwa vinaamua zaidi timu kuwa bingwa, na sisi tumeipata mbinu ya kucheza mikoani, na ndio maana kote tunakoenda, kwanza aina ya ushindi wake unafanana. Ukitoa Azam FC tu ndo ambaye tumemfunga ugenini ama tumemfunga kwao mabao mawili, lakini wengine wote tunamgonga bao moja moja. Hii ni dozi maalum ambayo imeandaliwa katika viwanja vya mikoani. Viwanja vya mikoani sio rafiki sana, huwezi kucheza ukaenjoy ukajiagalula ukajiachia. Viwanja vya mikoani unacheza kwa step na akili nyingi sana, na ndio maana tukikuweka moja linang'ang'ana hilo hilo mpaka mwisho wa safari. Hiyo ndio tactic na mbinu zetu za viwanja vya mikoani. Kwa hiyo tumeshacheza mechi 6 kama sikosei za away na zote tunapata ushindi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tiba tuliyo inject kwenye viwanja vya mikoani inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana, na viwanja vigumu karibia vyote tunaelekea kuvimaliza hivi sasa, bado moja tu Kaitaba, lakini kwa asilimia kubwa sana mpango wetu wa kushinda mechi za ugenini unakwenda vizuri kweli kweli.
Karibuni sana Dar es Salaam.
Semaji, na hili pia la kusaidia kwenye hadithi rejea za press iliyopita ulikuwa unazungumza kwamba mchezo wa Simba na Pamba, anasema mchawi ni mtu mpaka ametumwa tu. Hapa kinaonekana kile ambacho ulikuwa unakizungumza pale Magomeni kwenye ya jesi.
Niseme tu ya kwamba sisi ni wazoefu na hii ligi, na ushindani hivi sasa ni mkubwa sana, na mpinzani wetu anatamani kutuona tunapoteza pointi ili tufanane na yeye. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi na timu kama hizi za kina Pamba, na wenyewe wanapambana kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba Simba anadondosha pointi. Sisi tunaamini Pamba peke yake hawezi kufanya maandalizi makubwa ya kutaka kumfunga Simba, hawezi, hana uwezo huo. Maana yake ni kwamba yupo ambaye anampa hayo mawazo ya kwamba pambaneni mumfunge Simba. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba kama ambavyo nimesema, mchawi ni binadamu, paka anatumwa. Kwenye hii mechi paka ambaye ni Pamba ametumwa tu, na maneno anasema binadamu, kasuku anarudia tu. Kwa hiyo Pamba alikuwa ni kasuku katika hii mechi, lakini maneno ya kutaka ushindi kwa Pamba kuna binadamu aliyasema, na sisi tulingamua hilo mapema. Kwa hiyo tukawa tumejidhatiti, tumejipanga. Na mimi niseme tu mwaka huu ya kwamba yeyote ambaye anakatiza katika anga zetu tutamfyatua tu mchana kweupe. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu woga, tunaruka na mtu perpendicular kuhakikisha kwamba mnyama anapata matokeo safari hii.
Jumla jumla.
Asikanyage mtu kwenye eneo letu, wamwache mtu acheze kipeke yake. Atakayejifanya kuleta mdomo mdomo, tutaruka naye vilivyo tu. Safari hii ni ubaya ubwela.
Ahmed Ally, mmekuja na
Tumalize maswali, nataka nikakaange samaki. Nimekuja na samaki,
Mizigo imekuwa mingi sana semaji nini?
samaki satu hao.
Wengi hivyo.
Wenge sisi nakula.
Wengi. Eh?
Au unauza?
Unauza?
Asiuzi naenda kula.
Wengi hivi, ndoo mbili.
Na humu kuna samaki mkubwa kama chasambi.
Eh?
Nakwambia nimemfungia humu Nimemkunja.
Anaingia kwenye ndoo ya.
Umemkunja.
Tumalize, nataka nikale samaki wangu. Naanza nao usiku huu huu.
Ah, unaanza
Ndio raha ya ushindi.
Eh?
Raha ya ushindi unachagua tu.
Pamba kimataifa sasa
Mmekuja na pamba, mmekuja na pamba kwa.
Pamba anapandaga ndege wewe.
tarehe 27 kimataifa, maandalizi manake ndio.
Maridadi kabisa. Kwanza kabla yote niseme kitu kimoja. Leo Lionel Ateba amechukua tuzo ya mchezaji bora, na hiyo inakuwa ni tuzo ya 8 ndani ya Simba Sports Club katika michezo 11. Hii maana yake ni kwamba msimu huu tuna kikosi bora sana. Msimu huu tuna kikosi kizuri, na ndio maana kila mechi tunatoa mchezaji bora, na mwenendo huu ambao tunakwenda nao ni mwenendo ambao unaridhisha sana kwa Simba Sports Club, na sisi tunang'ang'ania hapo hapo kwa sababu timu yetu inatoa matumaini na taswira ya kufanya vizuri msimu huu. Ligi kuu ya NBC tunaifunga rasmi hii leo kuizungumzia. Sasa Tunafungua ukurasa mpya wa michuano ya kimataifa, na ndio maana mnaona tumemaliza mechi, badala ya kubaki Mwanza kustarehe, tumerejea haraka Dar es Salaam kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis. Tarehe 27 katika dimba la Benjamin Mkapa tuna mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos. Nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wanasimba wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla, kuwaalika kuja kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 27. Ni siku nzuri kwa sababu ni siku ya mapumziko. Wanapiga miayo, wana usingizi, una njaa eh?
Kwenda mbali, usingizi. Nimesubiri muda mrefu sana. Usingizi. Usingizi.
Usingizi mwe mnalala sasa.
Usingizi. Sasa hata upokeni nani hapa tukilala?
Kwa hiyo wanasimba tunawahitaji sana katika mchezo wa tarehe 27 na itakuwa ni siku ya mapumziko. Maana yake ni kwamba watu watakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, na sisi Simba Sports Club ikiwa ni sehemu pana ya jamii ya Tanzania, tutoe rai na wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ukishamaliza kutimiza haki yako ya kikatiba ya kuchagua kiongozi wako wa serikali ya mitaa, funga safari kuja Benjamin Mkapa, uje umuone mnyama, uje ufurahie mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba, tuanze kuhimizana kuanzia sasa. Tarehe 27 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Letu ni moja tu, tunataka Benjamin Mkapa ijae. Ikishajaa Benjamin Mkapa, kazi ya kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela bwana Bravos watuachie sisi, lakini wao watimize jukumu lao la msingi kabisa la kuja uwanjani siku hiyo kuja kuishangilia Simba yetu. Kesho tunaanza na kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima kule Mbweni. Sina shaka bwana Chiko ameshawapa utaratibu wote. Ni leo siku shapinduka eh? Ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo tunakwenda kutoa msaada kule Mbweni kwenye kituo cha watoto yatima, na Jumapili itakuwa ni uzinduzi wa hamasa ambapo tutafanya hamasa katika matawi mawili. Tawi la kwanza liko hapa Mombasa Mazizini, tutakwenda kufanya balaa kubwa, na baada hapo tutakwenda Kiwalani, Migombani, Minazi Mirefu, nako huko huko tunakwenda kufanya balaa kubwa. Kwa hiyo wana Simba, tujitokeze katika matukio yote ya mnyama Simba Sports Club.